Magharibi. Hii ya jua tutaizungumza, lakini tunaamini sisi wana Islamic eschatology iliyokuwa ya mwanzo kabisa ni Dabbatul Ardhi, na inayo ambayo imefuata baada ya Dabbatul Ardhi ni jua kuchomoza magharibi, japo bado haijakamilika kwa ukamilifu wake. Tutaielezea mbeleni kwa inshallah, sio leo. Kwa hivyo tunaamini kwamba Dabbatul Ardhi ya kipindi hichi sio ile Dabbatul Ardhi, amini, sio mnyama, ni kitu kinachofungamana na ardhi kama kilivyokuwa kile cha kipindi kile kwa Nabii Suleimani alayhi salam. Kitu hicho ni kitu gani? Tunaamini kitu hicho ni kitu ambacho leo kinaitwa sumaku umeme ama electromagnetic waves. Electromagnetic wave ndiyo uti wa mgongo wa teknolojia yote tunayoshuhudia leo tunayo. Electromagnetic wave ndiyo baba wa teknolojia tunayoshuhudia hii leo. Electromagnetic wave ni nini? Electromagnetic waves ni mionzi ya mvutano iliyopo katika anga tangu enzi na enzi. Allah ndo kaiumba hiyo, ambapo hii mionzi inasafirisha taarifa huko angani huko kwa spidi ya mwanga, ndo electromagnetic wave ipo tu, imeenea angani. Sasa hii mionzi ndipo ilipokuja kugunduliwa na Yajuja wa Majuj, walipokuja kuigundua na kuingiza katika maisha ya watu, ndipo rasmi pakapatikana kitu kinachoitwa teknolojia ambayo ndani yake imezaa vitu mbalimbali, intaneti na vitu mbalimbali. Allah kwa nini ameita mnyama? Aliita mnyama kwa sababu ili hii electromagnetic wave ifanye kazi lazima iungane na sanamu. Sanamu hilo lazima litokamane na ardhi. Ndio maana Allah akasema dabbatul ardhi. Hauhitaji kuwa na PhD kufahamu ya kuwa ili hii electromagnetic wave ifanye kazi lazima kupatikane vifaa vya kuichukua na kuitayarisha. Vifaa hivyo haviwezi kupatikana, lazima vitengenezwe kwa kitu kinachoitwa madini. Vifaa vya teknolojia vyote leo duniani vinategemea madini yanayochimbwa kwenye udongo wa ardhi, ndio yaunganishe papatikane sanamu liweze kufanya kazi. Electromagnetic wave inanipelekea hata mimi leo nachukua hii video naonekana kwako hapa, ndio electromagnetic.